Nimeona, lakini sidhani kama mimi natakiwa niitilie maneno. Sidhani, kwa sababu sisi tunamtumikia Mungu, tunafundishwa kupendana. Yes. Kwenye mambo ya sijui ubaguzi, no, sisi hatuna hayo mambo. Sisi tunafundishwa kupendana.
Tuko live hapa the Superdome katika usiku wa Worship in Spirit na tuko na Walter Chilambo hapa Red Carpet, tuzungumze naye kuhusiana na usiku huu, lakini na habari zake pia. Kumbuka ni siku 6 tu mpaka leo hii ametoka kuachia project yake ya mwaka, bidi tuzungumzie pia hapa live hapa. Walter Chilambo, kwema kaka?
Kwema, Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina. Vipi naye?
Niko poa sana.
Safi sana.
Mbona wengine hawajaitikia Bwana Yesu asifiwe hapa?
Okay, sawa. Tupo katika usiku wa Worship in Spirit. Tunaomba kupata neno lolote kutoka kwako kuhusiana na usiku huu.
Kwanza namshukuru Mungu sana. Nafikiri dhumuni la hii kitu kuna mambo ambayo yameandaliwa na media husika, lakini pia nafikiri jambo la muhimu sana ni kumtukuza Mungu juu ya taifa letu, juu ya nchi yetu na amani na kuiombea ya viongozi pia, lakini pia kwa sababu pia ya kumshukuru Mungu. Kila mtu anaweza kumshukuru Mungu kwa kitu ambacho Mungu amemtendea.
Kuna namna labda watu wa Bongo Flava hawajasema chochote, maana mara baada ya nyimbo nyingi kuwa za mwaka, Dayo kidogo anasema amewaongoza wasanii wengi kufanya hivyo. Bongo Flava kwako hawajapiga simu, hawajaanza na hizo comment.
Dayo anawezekana akawa yuko sahihi kwa upande wake na ni vizuri. Ukiwa umefanya njia kwa ajili ya watu wengine, it's good. Yeah, it's good. Kwa sio kitu kibaya alichokifanya. Sidhani kama wengine wakiimba mwaka ni hakimiliki ya jina lake. Ni kila mtu anaweza kaimba mwaka. Ni kama vile unavyosema nakupenda. Huwezi ukawa kusema hiki cha kwangu. Ni kama unavyosema labda ikifika Merry Christmas and Happy New Year. Ukitunga huo wimbo, kwa hiyo si wengine tulishatoaga nyimbo miaka 4 nyuma tulikuwa tunatoa hizi nyimbo. Kwa hiyo siwezi kusema ni nyimbo zangu mimi ndio wameniiga, hapana. Ila alichokifanya ni kizuri, kama alitoa nyimbo ya mwaka na ilifanya vizuri by the way. Yes, kwa hiyo watu waliofuata maybe wamekuwa inspired by yeye. So which is angetakiwa aifurahie kwamba wow, kumbe nimefanya kitu kizuri, lakini hataki kuonyesha labda kama hajapenda, hapana, kwa sababu wimbo wake utaendelea kuwa mzuri. Naweza kaja mwingine na creativity nyingine pia ikawa mzuri, na neno la mwaka halina hakimiliki ya mtu.
Sasa hili swala ambalo pia linaendelea kwa sababu pia ni msanii pia, watu wa gospel kidogo mmekaa kimya kulinganisha na wasanii wa Bongo Flava mara baada ya hizi ghasia za wasanii wa Kenya na wasanii wa Tanzania kidogo kuwa na sintofahamu.
Yeah. Yeah.
Kwako Walter Chilambo, kwenye haya yanayoendelea kati ya wasanii wa Kenya na wa Tanzania na mashabiki zetu wa muziki wetu wa Bongo.
Nimeona, lakini sidhani kama mimi natakiwa niitilie maneno. Sidhani, kwa sababu sisi tunamtumikia Mungu, tunafundishwa kupendana. Yes. Kwenye mambo ya sijui ubaguzi, no, sisi hatuna hayo mambo. Sisi tunafundishwa kupendana. Mpende adui yako kama unavyojipenda wewe na nafsi yako.
Vizuri, sisi ni wana Afrika Mashariki.
Yes. Sisi wote tunategemeana. Ndio maana unakuta chakula kinaenda kwao na vitu vinakuja kwetu. Kwa hiyo muziki, yani hizo ni misunderstanding tu. Lakini sidhani kama wao watatuchukia sisi au sisi tutawachukia wao. Tutakuwa ni hatujafanya jambo la zuri. Tunatakiwa tumwangalie Mungu anataka nini. Sisi tukianza kurumbana, unajua vita vinaanzaga hivyo. Inaweza ikatoka kwenye muziki, ikaingia kwenye serikali, ikaingia kwenye nchi. Akidhurika Mtanzania, akikasirika watu wataingia kwenye hisia za tofauti. Sasa hicho kitu hatutaki kukipashia moto kwamba eti support vya kwetu. Ndugu yangu, tutakufa njaa sisi. Tunatakiwa tupendane, tumpende Mungu, tufuate sheria ya Mungu inavyotaka. Sasa kama watu wa gospel wanatakiwa kufungua mdomo.
Sawa sawa.
Hapana.
Sahihi kabisa. Nimependa pia aina ya gospel sasa hivi na mfumo wa ufikishaji ujumbe kwa namna ambavyo wakati unaenda. Nimeona sasa hivi hata ngoma za gospel kidogo kuna flavor fulani hivi za kisasa zinaingia na watu wanapenda hivyo, na neno la Mungu linafika.
Kweli.
Tusishangae tuje tukiona mapiano za gospel pia.
Yeah, sure. Hizo zipo. Mbona mimi nishafanya mapiano karibu 3 si 2.
Sahihi.
Muziki inabidi ubadilike kutokana na kwamba sisi tuna deal na vijana sana sana. Na taifa la Mungu linatakiwa lijae vijana sababu wao ndio wenye nguvu. Na pia shetani anapiga vijana, anaharibu maono ya vijana, anaharibu afya za vijana. So anatupandikizia vitu vya ajabu, uzinzi, ulevi, na baadhi ya addiction fulani, kwa sababu anajua nikiwaharibu hao nimeharibu taifa. Sio, unaelewa? Sababu taifa haliwezi kuongozwa na wazee, linaongozwa na vijana. Wazee wanakuwa wameshachoka, sisi tunakuja kuwasaidia. Kwa hiyo lazima tudili na roho za vijana. Kwa hiyo tukileta muziki wa tofauti sometimes tunakuwa tunapelekea vijana. Hatuhitaji comment za wazee. Kama watafurahia tunamshukuru Mungu. Lakini Tunataka vijana sana sana, ila pia tunafanya worship ambazo zina target watu wote. Ndio maana tuko tofauti. Kuna wengine wanafanya live recording, wengine tunaimba kawaida, wengine hivyo, kila mtu ili mradi tufikishe ujumbe unaotakiwa.
Sure.
Chilambo, ushawahi kuperform Kenya?
Naam. Mara nyingi
Ushawahi kufanya show Kenya?
imeshakuwa.
Kutokana na sekeseke linaloendelea sasa hivi, baadhi ya mashabiki wa Kenya wamesema wakitoka kwa Diamond watahamia kwa waimbaji wa Injili ambao wanaenda kuperform Kenya, hususan wale wanaotoka Tanzania, kuweka katazo kwa support. Hii imekaaje kwa upande wako?
Hilo naomba nisiri nani sana, liko deep sana hilo swali lako. Naweza nikaongea kitu cha tofauti kikaamsha hisia zingine. Lakini cha muhimu tu sisi wote tupendane, sisi ni watoto wa Mungu, hatutakii kuwa na matabaka. Ya, lakini cha muhimu tu ni kufanya kazi nzuri. Sababu ukifanya kitu kizuri nafikiri kitakuwa kizuri sana. Yaani ukifanya vizuri watu watakupenda. Ukifanya kitu cha tofauti, mwenzako akifanya kizuri akikuzidi, utaanza kumuona kama vile huyu vipi anaingia sehemu yangu, lakini nitakiwa tufanye kitu kizuri. Creativity.
Sawa sawa. Okay.
Walter kutoka Bongo Star Search na muziki ambao uliotoa ni muziki wa Kibongo Flava. Kipi ambacho kilichokufanya wewe ukahama na kuimba muziki wa kuabudu?
Nimelijibu sana hili swali, lakini kwa kifupi tu ni kwamba nilitamani kumtumikia Mungu. Nafikiri ndani yangu nilikuwa nasikia kumtumikia Mungu. Na Mungu mwenyewe nafikiri wakati wake ukifika, hata ukiwa jambazi huwezi kuescape. Akikwambia ukawe mchungaji utakuwa tu. Atakushurutisha na atakutoa sehemu ambayo upo. So mimi nafikiri ni wakati wangu ulikuwa umefika, Mungu alitamani nifanye hichi kitu. That's why unaona mimi bado niko vizuri kwenye injili kuliko kule. Yaani nilipoacha kule huku nimekuja kuwa kama Mungu ameniheshimisha zaidi. Yes.
Sawa. Mimi naomba wote tumalize na hili. Tunamaliza mwaka 2024 tuenda 2025, Mungu akipenda tufike salama.
Yeah.
Naomba unitajie kazi kadhaa ambazo unazikubali za gospel ama za Bongo Flava ambazo umesema hizi zina kitu kwa mwaka huu.
Ya ujamaa. Kazi nyimbo au?
Yes.
Mzee. Sio nikwambie. Lakini kazi ziko nyingi. Labda gospel sana sana.
Sawa.
Gospel sana sana. Kaka nipa changamoto. Changamoto sana mzee. Labda nikwambie wasanii.
Okay. Sawa.
Ya, kuna wasanii wanafanya vizuri. Kuna Neema Gospel, kuna Agape, kuna Paul Clement Joel, kuna Suravo, Dr. Ipiana na wako wengi wanafanya vizuri, wako wakina Kavishe wanafanya vizuri, they are doing good. Na wako wengi, mimi mwenyewe nafanya vizuri, Walter Chilambo.
Yes.
Yeah, so hao ni watu ambao nakaga nasikiliza. Kuna Vera Kombo, lakini pia kuna Kenya, kuna Evelyn Wanjiru. Yeah, namsikiliza sana huyo na majina yao kidogo magumu wengine, lakini hao nasikiliza sana.
Hamna shida. Okay, kwa kumalizia ndugu yangu.
Cha kumalizia kwamba Walter, leo ni siku ya kuliombea taifa. Wewe kama wewe, kipi ambacho unatamani kuliombea taifa likae fresh, au kipi ambacho wewe ulichonacho kwa ajili ya taifa kuliombea?
Kitu kikubwa, taifa linalomtanguliza Mungu, taifa linalomwachia Bwana majukumu yake, hilo ni taifa ambalo lina nguvu sana kiroho. Kwa hiyo mimi namuomba Mungu sana, cha kwanza asaidie viongozi, maana hao ndio wameshika nchi. Kwa hiyo viongozi Roho Mtakatifu akiwaongoza viongozi kuliongoza taifa vizuri, taifa litakuwa lina kitu kikubwa sana. Sababu viongozi wakituongoza vizuri, sisi tutaishi kwa upendo. Viongozi wataendelea kuruhusu dini ziwepo, tutaendelea kusifu na kuabudu usiku wa manane na mchana kutwa, kwa sababu watakuwa wametupa access ya sisi kuendelea na hicho ndio kitu kikubwa zaidi. Watu wanapomkaribia Mungu ndivyo taifa linavyozidi kuwa lenye nguvu zaidi. Kwa cha muhimu ni sisi kuombea viongozi na viongozi wa dini na kujiombea watu mmoja mmoja, kwa sababu ya spirit fulani fulani ambazo zinawezekana zikawa zika affect taifa letu kwa baadaye. Kwa sababu vijana siku hizi tuna mambo mengi na mitandao ya kijamii yanaharibu sana. So kwenye mitandao ya kijamii huko tukipitisha injili vizuri, basi taifa letu baadaye itakuwa zuri sana.
Sawa sawa. Sasa mwanao good luck hatumuone sasa hivi Good Luck Gospel. Yupo kweli?
Atakuwepo, sijawasiliana naye muda mrefu, lakini